Mama Zuberi, yaani naona kabisa hili jambo linapoelekea sio kuzuri. Mimi nachotaka kusema Mama Zuberi, yaani wote hapa tushikamane, wanawake wenzangu. Sisi wote tumezana, tunajua uchungu ni namna gani tunavyojua, si ndio?
Ndio.
Mama Zuberi, yaani nachotaka kuambia tusikae kimya. Yaani Mama Zuberi, lazima mwanaa apatikane. Mimi kuna mchungaji najuana naye. Mnaonaje kwa tusimpeleke Mama Zuberi kwa huyo mchungaji?
Wala hakuna shida. Tena ikiwezekana hata sasa hivi.
Kabisa. Mimi nawaunga nyie mkono.
Kwa sababu leo kwake, kesho kwetu. Tumsaidie mwanamke mwenzetu jamani. Au unaonaje?
Mimi naona ni jambo zuri kwa ushauri aliotoa, kuna tumpeleke kwa mchungaji.
Yaani hili swala hakuna kuchelewesha. Au unasemaje tena?
Ni kweli kabisa Mama Zuberi, wewe hata usijali. Tutatoka hapa mguu wetu na mguu wa kwako mpaka kwa mchungaji.
Kasongo.
Ndiyo mkuu.
Nataka ukamchukue Zuberi umtibie. Adhabu niliyompa inatosha.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Habari yako Kasongo?
Salama tu, habari yako?
Safi mzima.
Mimi mzima kabisa, sijui wewe.
Bora hata nilivyokuona. Mke wangu si unamfahamu vizuri?
Yule wifi yako kule bondeni kule? Namjua.
Jana wakati tuko pale kwake, tulikuwa tunazungumzia kuhusu yule mtoto aliyopotea Zuberi.
Ndio. Zuberi si huyu kijana alopotea huyu? Namjua vizuri.
Yule bibi mchawi.
Chawi? Yule wifi yako?
Ah, swa huyo huyo. Tumekaa pale wakati tunajadili jadili pale jinsi gani tutampata kumsaidia yule mama wa watu. Ghafla bwana akatokea ndani Zuberi.
Yaani mnajadiliana pale kwake, ghafla Zuberi anatokea ndani ndani.
Akatokea ndani kwake kwa wifi yangu.
Yaani ndani kwenye nyumba ya wifi yako. Mkamwona Zuberi anatokea mule.
Humo. Kwa macho yangu nimeshuhudia.
Yaani umemuona kabisa, umemuona?
Hivi. Sio kuhadisiwa hii.
Jamani. Hii mbona balaa?
Ni balaa sio dogo.
No. Kwa hiyo ikawaje sasa?
Kuna inakuwaje tena hapo? Kila mtu alishika njia yake.
Mkakimbia.
Muda ule ule kila mtu akashika njia yake akaondoka.
Si. Huyu wifi yako huyu atakuwa na mambo.
Ah. Mambo ajabu sana.
Kwa sababu gani unajua? Yaani huu unaonekana wazi ni ushirikina. Tena ushirikina uliokisiri kabisa. Umekisiri kabisa ushirikina.
Wala huwezi kumdhani ukimuona.
Yaani anaonekana mstaarabu kumbe.
Kabisa. Mimi sijaamini. Sijaamini. Ndio ile unasemaga umzanie ndiye kumbe si.
Inaonekana yeye ndo alimchukua yeye. Sisi tunahangaika kumtafuta kumbe yeye ndo kamchukua.
Alikuwa kwake.
Da, I say.
Na muda ule tunazungumzia bwana tufanye nini tufanye nini? Wewe wa kwanza kusema bwana tuende kwa mchungaji. Twende kwa padri sijui paroko.
Kumbe yeye ndo kamchukua.
Yupo ndani kwake.
Yaani unajua hichi kijiji sasa hivi kina watu ajabu ajabu kweli. Zamani tulikuwa tunaishi kwa amani na upendo hapa. Sijui imekuwaje sasa hivi.
Imeharibika.
Basi sawa, haina shida jirani. Mimi ngoja niingie kwa mzee Mselemo pale na yeye nimpe hizi taarifa.
Hakuna shida. Kwa mimi niende hapa.
Haya bwana.
Raimu mwanangu. Kuna jambo ambalo nataka nikwambie hapa sasa hivi. Hapa nyuma unakumbuka Zuberi alipotea siku mbili tatu?
Nakumbuka.
Ewa. Sasa basi, Zuberi kumbe shangazi yako alimchukua kichawi.
Na ndio maana hii ile siku alikuja hapa akatuambia, sema mimi nikambishia.
Kwa hiyo hata wewe pia nakupa tahadhari. Ukimuona shangazi yako mkwepe, kimbia mbali. Akipita kulia wewe pita kushoto. Tunaelewana?
Na sasa hivi shangazi nikimuona hata akipita kule mimi nakimbia. Yaani hata nisikia jina lake.
Yaani kimbia. Kimbia kabisa. Muogope kama ukoma. Mimi kwa macho yangu nimeshuhudia Zuberi akitoka ndani kwa shangazi yako.
Basi sasa hivi nikimuona nitamkimbia. Yaani hata nikisikia jina lake, hata nikimsikia mtu anamuongelea, mimi nakimbia.
Kimbia kabisa. Yule shangazi yako ni mchawi. Na Zuberi alivyopotea, kumbe ni yeye alimchukua kichawi. Jana sisi tuko pale na shangazi yako tunajadiliana jinsi gani tutampata Zuberi.
Kumbe yeye bwana yule Zuberi yukatokea ndani kwake. Zuberi mimi kwa macho yangu nimemwona akitokea ndani kwa shangazi yako. Kwa hiyo ninachokwambia na wewe pia, sitaki nikuone ukiwa na shangazi yako wala kwenda kwake. Ukimuona akipita kulia, wewe pita kushoto.
Na kwake sitaenda tena.
Ndio hivyo bwanangu.
Mzee Kasongo, mimi nimekufuata unipe ushauri.
Ndio.
Inasemekana kule kwa mamdogo kule. Yule nani yule dogo yule?
Zuberi.
Zuberi.
Zuberi silipotea, alikuwa anatafutwa.
Alikuwa anatafutwa na sisi tulienda kule mtoni na marafiki zangu kule tukamtafuta, tukamkosa. Inasemekana ametoka ndani kwa mamdogo pale.
Ametokea ndani kwa mama mdogo wako?
Kwa mama mdogo pale.
Yaani mule ndani mule?
Mule ndani kabisa. Yaani tena chumbani kule yani.
Ina maana alikuwa mule ndani?
Alikuwa ndani kabisa mle.
Yaani umesema kwamba huyu Zuberi ameonekana anatokea kwenye nyumba ya nani ya mama yako mdogo mule ndani mule.
Mle ndani tena chumbani. Chumbani kabisa anapolala nani mama mdogo kule.
Ndio Zuberi katokea huko.
Katokea kule.
Kwa maana hiyo sasa mama yako mdogo wewe mchawi, unaona yeye ndo alimteka yule. Unaona bwana alimchukua kwa njia za ushirikina.
Yule ni mchawi yule.
Yaani binadamu bwana, yaani binadamu hawaaminiki kabisa. Anaonekana mstaarabu na ustaarabu wote ule.
Sasa nataka unipe ushauri. Huu mtaa umezidi. Maana wachawi ni wengi sana. Sasa Mimi nataka unipe ushauri.
ndio.
Natakiwa tufanyaje ili tu nanili tukomoe ili nanili.
Sasa mimi nishakuelewa. Nishakuelewa. Mimi kwenye hili kwanza nikutoe shaka. Na ni vyema umenifuata mimi mtu mzima kwa sababu sisi watu wazima tunaona mbali ujue. Kuliko nyinyi watoto.
Nakubali.
Sasa hili mimi nitalishughulikia vizuri. Tena nitalishughulikia ipasavyo.
Ndio.
Lazima tuwakomeshe watu mtaani. Tunawakomesha hapa. Washirikina wamejaa sana. Unaona mambo kama haya? Kapotea Zuberi sasa hivi. Naona kesho kesho kutwa utakuja kupotea wewe. Siku nyingine atapotea yule nani yule mtoto nani yule wa dada yako yule. Nani? Rahimu.
Rahimu.
Hata mimi naweza nikapotea. Ili lazima tulikomeshe. Ili niachie mimi. Mimi nitalishughulikia hili. Sawa eh? Basi haina shida. Tutaonana.
Asante.
Basi wewe nenda tuendelee na mambo yako. Yaani angejua eti kanifuata mimi ananiomba ushauri. Yaani angejua yale mambo tumefanya mimi na Kipembe. Yaani yale mambo mimi mwenyewe ndo nimeengineer. Yaani tumefanya makusudi ili yule mwanamke yule aonekane mshirikina, ndugu na majirani wamchukie. Yule Zuberi tumemchukua tumemuingiza kwenye nyumba yake kimazingara mazingara bila yeye kujua. Mara mwisho anaonekana Zuberi anatokea kwenye nyumba yake. Watu watajua kwamba labda yule mwanamke yeye ndo kamteka Zuberi. Hajamteka, tumemuingiza sisi wakulungwa. Yule mwanamke lazima aonekane mshirikina na lazima achukiwe kwenye himaya yote hii. Ndio sisi tunavyotaka. Wanamchukia, wanasema ndugu yao mchawi. Kumbe hata sio mchawi, maskini Mungu, wanamuonea tu. Wangejua sisi ndo tunafanya yale mambo. Na bado eti anakuja, oh, Kasongo, naomba ushauri utusaidie, utuondolee wachawi. Mimi mwenyewe mchawi. Yaani tuondoe wachawi. Kwa hiyo na mimi nijiondoe. Kalogwa nini mtoto? Na bado.
Wifi. Jamani wifi, unaenda wapi? Wifi. Mbona sielewi?
Jirani. Vipi, mbona unaonekana una majonzi namna hiyo? Kulikoni?
Kasongo yaacha tu. Kuishi kwingi ndio kuona mengi.
Kuna nini tena?
Kuna mitihani unaweza ukaipitia kuvuka ukawa unashindwa.
Jirani, sijakuelewa. Kwani nini? Kuna nini tena kimekutokea?
Kasongo, si unakumbuka ile swala la Zuberi kupotea?
Ah, huyu Zuberi huyu. Nakumbuka alipotea. Vipi? Amekutwa kafa?
Hapana. Kinachonishangaza, juzi nilikuwa na wifi yangu na mama Zuberi. Sasa tuka pale nyumbani kwangu. Sasa nikawa na washauri, tunaongea na mama Zuberi ili tumsaidie mama Zuberi tuweze kumpeleka kwa mchungaji kwa ajili ya kufanya maombi na mama Zuberi ili labda mwana anaweza akapatikana. Kasongo, cha kustaabisha, ghafla Zuberi anatokea ndani kwangu.
Yaani wakati mnaongea ghafla Zuberi anatokea ndani kwako wewe?
Ndio Kasongo. Anatokea kwa namna ya msukule.
Toba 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 toba. Yaani siku zote anayekutwa na manyoya ndio mwizi wa kuku. Unaona? Anayekutwa na manyoya ndio mwizi wa kuku. Yaani Zuberi kakutwa au kaonekana anatokea ndani mwako wewe. Lazima wewe utaonekana mchawi. Lazima. Unafikiri hapo inakuwaje? Yaani hapo ni sawa sana mwizi kakutwa na kidhibiti hapo anakataa kwamba yeye sio mwizi. Jamii hii itakuchukuliaje dada yangu? Wananzengo watakuonaje ndugu yangu jirani wewe?
Sielewi sura mimi nitaiweka wapi. Sielewi kabisa, nimechanganyikiwa mwenzio. Kila ninapopita kila mtu ananyosha kidole mimi.
Jirani yangu pole sana. Pole sana kwa kweli. Sasa mimi nikuondoe shaka. Mimi nataka nikusaidie. Kwa sababu jirani mimi wewe nakujua tabia hizi za wewe huna kabisa. Hapa kuna mambo yamefanyika nyuma ya pazia, hapa kuna mambo. Sasa mimi nataka nikusaidie. Unaona? Kuna mganga huyu mganga kweli kweli, mimi nitakupeleka. Atawaumbua wote waliokufanyia hivi, atawaumbua, atawashikisha adabu mimi nakwambia. Hawa waliokufanyia mchezo huu, nataka tuwamalize kabisa.
Na nitakuwa sawa kabisa.
Unakuwa sawa sawa kabisa. Na watu watajua ukweli wote. Mimi nakwambia, nataka nikusaidie jirani yangu.
Nashukuru Kasongo.
Si ndio eh? Basi sawa. Mimi ngoja niingie hapo kwa mzee nani kwanza mara moja hapo. Alafu tutaweka sawa, tutaonana sawa?
Sawa.
Sawa, pole sana.
Asante.
Sawa.
Mama, leo tunakula nini?
Mpaka sasa hivi sielewi chochote ambacho tunakula.
Mimi nahisi njaa mama.
Kwa nini mwanangu? Nenda kakopa hata dukani basi ufanye mpango tule.
Alafu mama, nimekumbuka kuna wazo naliwaza kichwani. Mimi naona kama tuende kwa mganga hivi.
Wapi na wapi? Kwa mganga tena?
Mama, shangazi naye sisi atatupoteza pia, tuende kwa mganga.
Mimi swala la mganga siafikiani nalo. Wewe cha kufanya hapa kama ni ustazi ukamtafute aje asome tu dua. Lakini masuala ya waganga mimi hapana. Toka nilizaliwa sijawahi kwenda kwa waganga.
Lakini si tatizo limetokea.
Hata kama ni tatizo. Hao wanaenda kwa waganga, waache waende kwa waganga mwanangu. Wewe kaa chini, tuandika mswala wako, sala raka zako mbili, muombe Mwenyezi Mungu, matatizo yetu yataisha.
Haya, sawa.
Kwa nini mama anakataa tusiende kwa mganga? Na hapa mtaani mambo yashaanza kuwa mengi. Mimi nachoona bora niende kwa mganga, tena bila mama kujua. Dada samani.
Bila samani.
Nilikuwa naulizia maeneo haya, nimesikia kuna mganga mmoja ambaye anatibu sana.
Mganga, ni mganga gani huyo?
Anaitwa Mwangaruka.
Mwangaruka. Ah. Yuko maeneo hapa kati.
Wapi?
Hapa kati, sio mbali.
Sio mbali dada?
Sio mbali.
Kweli?
Sio mbali kabisa. Ni hapa kati tu.
Unaweza kunipeleka?
Naweza nikakupeleka.
Haya.
Sasa dada, kwa mganga nyani kule pale hivi.
Ah, ni pale.
Mimi nitaishia tu hapa.
Asante, nashukuru.
Haya, sawa.
Ubarikiwe.
Haya, sawa.